Halo, hamjamboni tena wapenzi wangu. Karibuni leo katika chaneli yangu tena. Leo niko na natumai kila mtu ni mzima. Leo karibuni katika darasa langu. Kama kawaida tuliongea somo lina watu wazima, watu kuanzia miaka 18 kuenda mbele au wamegrow. Na kwa majina kama kawaida mnavyonielewa ni Betty Katuku Chanzi. Kama uko mgeni karibu tena, kama wewe ni wa kitambo, tulikuwa tuko pamoja tangu mwanzo wa darasani. Karibuni, zidini kukaribia na usubscribe, kulike na comment. Any comment huwa na reply, so no problem. So leo nataka niongelee kuhusu kukatikia mwanaume ama kukatikia umboo wa mwanaume wakati mnapofanya mapenzi. Manake ninavoona, ninavojua ama venye ninavo connect na watu wengi wanasema mabibi zao viuno ni vigumu, viuno vimekauka. Wanawake msikaushe viuno, mabwana zenu wanalalamika. Mabwana zenu wanalia, mabwana zenu wanaomba muachilie hiyo mili yenu, muachilie, yani mtoto uweke, yani hali nyororo kama vile nitaitaje vile itaje wewe mwenyewe. Lakini cha muhimu ni na cha kuzingatia ni kwamba usafi kwanza. Usafi kwa mwanamke, kwa mwanaume ni muhimu, na iwe ni jambo first priority, kwa sababu kuna watu wengine ndoa zenu zinavunjika kwa sababu you don't take care of yourself, kwa sababu unasema si ni mume wangu ama mpenzi wangu atafanya, ama pengine bibi yangu atafanya. No, wewe mwenyewe jiweke kitu cha kwanza, first priority. Ukitoka kazi unaoga, unapiga kamswaki kako at least, kwa sababu unataka kwenda kukutana na yule mrembo wako akuchangamshe na mchangamshane, at least mnakutana na kujenga familia. So la muhimu na kile ambacho kilikuwa kimenileta hapa ni jinsi ya kukatikia mwanaume, yani kukatikia umboo, yani tukisema kwa upande wa kwetu kukatikia kende, yani kulichezea, kucheza kama kiuno ni unakiachilia kinakuwa laini. Okay, so tukienda kwa kina mama, kuna hizi style zingine watu walikuwa wananiuliza ni style ngapi unaweza kumfurahisha mwanamume wako. Style yoyote unaweza kumfurahisha mwanamume wako. Na kwa upande wa wanaume ni style gani unaweza kumfurahisha mwanamke? Style yoyote ile unaweza kumfurahisha bibi yako, lakini inategemea ni wapi unamshika, ni wapi anakushika, ama ni wapi mnafurahishana wakati mkishikana katika hali ya romance. Ndio hapo inatekana sasa mnajiekelea akili zenu, inatekana communication. Kwanza huwa nasema communication na love section huwa ni muhimu. So jinsi ya kukatikia mwanamume kiuno, kwanza tunasema wakati ule umelala kama vile kifo cha mende. Wengine wengi kina mama mnapenda hiyo style, lakini mimi ninasema mimi niliikataa hiyo style, ni ya kitambo. Hizo ni mila za kitambo, hizo ni mila za utotoni. Sasa hizi ni mambo na digital, eh? So okay, ukienda pale mahali pa pengine kifo cha mende pale, wakati unapotaka kumenyeka, kwa sababu unavoona wewe mwenyewe pengine ukisimama hivi ukicheza nyimbo, pengine nyimbo fulani inaimba, unacheza vizuri kiuno unakikatisha, yani unacheza unacheza, unajisikia umekata. Lakini ushida ni kwamba ukifika pale kitandani sasa, mpenzi, huwezi kitandani, mama, kitandani kinakushinda. Hivyo ndo nakuta bwanako, mpenzi wako, girlfriend, boyfriend wako anatoka anaenda kwa side chick. Tusiwasababisha waende kule kwa maside chick, tuwaweke ndani. Mwanamume wa kuwekwa ni wa kuwekwa, lakini mwenye ambao ana kiherehere, kuna wengine siwezi kusema, pengine mnawaridhisha mabwana zenu, lakini yeye mwenyewe ni wa kiherehere kwamba hawezi kukaa pale ndani. So the thing is, langu la muhimu sasa ni kumkatikia yule bwana, kukatikia umbo, yani kukatikia kende pale wakati mmekutana sasa.
Wewe umelala pale juu mwenyewe, sasa umejiachilia pale kitandani. Ehe. Wakati uko umejiachilia na yeye yuko juu yako. Ehe. Umeinua miguu, si ndio? Umeinua miguu vizuri na yeye yuko katikati yako. Ashakutomba, ashamaliza. Sasa bakia wewe sasa unamchangamsha pale. Yaani unamridhisha wakati yeye akiendelea na masaji zake na kukisi na kufanya nini. Pia wewe unatakana unasimamisha miguu vizuri. Alafu sasa unalainisha kiuno, yani mshipa wa mgongo na hapa kiunoni unajaribu wewe mwenyewe unaachilia tu pumzi vizuri, alafu sasa unajichezesha kiuno. Unajichezesha kiuno, yani unajiachilia ile unatombwa utamu. Pili, unatakikana wakati ule kabla hujafika pale mahali, tafadhali mpenzi, nenda ukakojoe vizuri kwanza, ujinawishe, uende chooni, uende ukakojoe, umalize ujinawishe, and then ndo ukuje sasa ukutane na yule mtoto wa kiume. Basi umuonyeshe yale mahaba yako, mapenzi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka aseme ha, jamani mpenzi wangu hizi staili azitoa wapi? Si hata staili umezitoa wapi, ni kwamba umeamua wewe mwenyewe kumweka katika ile hali yako, mahali ambapo wewe mwenyewe unajua mimi nikimfanya hivi mpenzi wangu ataridhika. And then kuna watu wengine wanasema mabibi zao wana hizi kuma ati, wanasema ati pengine sehemu zao za siri, yani uke wao ni mpana. Ni kwa sababu gani? Wanawake wengi mkienda kukojoa mnajiachilia. Ona, msiwe mkijiachilia tu unaenda kumwaga tu mikojo tu wa inamwagika kama vile kutoka mferejini. No, inatakikana ujikaze. Jaribu wakati ukienda kukojoa unavuta mikojo kwanza, yani unavuta, unakojoa, unaachilia, tena unakaza ile mikojo ina stick ndani kiasi. Ukiendelea hivyo ni kama ni practice, okay? Maanake ukishaingiza kitu hivi unabana, unaachilia, unabana tena, unaachilia, hivyo hivyo ndio inatakikana wakati bwanako akiwa amekuingia pale ndani, unambana vizuri ule umbo wake sasa na kuachilia yeye mwenyewe mpaka utasikia tu anaanza kutoa sauti. Sauti, yani sauti ya mapenzi, si masauti ya kulia. Usiachilie tu kuma, yani wakati bwana anakuingia yeye anachovya tu na kutoka, chovya tu na kutoka. No, inatakikana unajifanyia wewe mwenyewe unafanya practice pia wewe mwenyewe. At least ukienda chooni unaweza kukojoa, unabana mikojo, unakojoa tena, unabana mikojo, hivyo hivyo like kama 10 to 5 minutes, 5 to 10 minutes, Hiyo yani hapo mahali patakuwa pamezoea. So wakati bwana akija akikuingililia pale mahali, si ati pamejiachilia vile unakuta bwana anasema ati ho bibi yangu ama demu wangu mimi natombanga mtaro. Hayo majina yatakikana tuyakatae, tuyatupe kabisa, kwa sababu ni sisi wenyewe tumejikubali kuitwa sisi ni mitaro. Sisi si mitaro. Lakini ukiendelea na hizo practice hizi ndogo hizi za kufanya hivyo, basi mwili wako utazoea, na yule bwana naye akikuingia atafanya nini? Atakuwa anasikia tu nafasi yake imekuwa too tight, unamwachilia, anakuwa tight, unamwachilia. Ona, unamwachilia, unaingia tena, anaingia tena, unamwachilia. So wakati sasa mshamaliza, ushamchezesha kiuno pale chini, mtageuzana. Yeye atakuwa yuko juu yako sasa. I mean wewe uko juu yake sasa, si ndio? Wakati uko juu yake sasa, wewe ukiwa uko pale juu yake, mpenzi, panua miguu yako vizuri. Umenielewa? Weka miguu yako vizuri, alafu sasa umkalie pale kiunoni kwake. Mkalie pale kiunoni kwake. Sasa umekalia umbo wake. Yeye naye amekushika kiuno. Manake ni lazima yeye akushike kiuno. Si hapa si kushika kwa mabega, ni ya kushika kwa kiuno. That means atakuwa ya kupushi ndani na kukuregesha nje, anakupushi ndani na anakuregesha nje. Alafu sasa wewe mwenyewe wakati sasa akishaendeleza na hiyo shughuli, wakati akikuachilia, sasa ni wewe unamshika hapa kwa mabega. Alafu sasa wewe unaanza kujizungusha kiuno chako pale Kwa umbo wake. Yaani unajizungusha vizuri, unaenda juu, unaenda chini, unaenda juu, unaenda chini, wakati unajichezesha kiuno, umejiachilia. Ni wewe na yeye, hakuna jirani pale, hakuna watoto. Hakikisha hizo shughuli zote zikifanyika watoto wamelala, watoto wamelala. Tumeelewana kina mama? Hili ni darasa la watu wazima nilivyosema. Hakuna mahesabu ya kusema nini na nini. Hili ni darasa la watu wazima. So hakikisheni kila kitu kitakachofanyika watoto wako mbali. That is means ni wewe na mpenzi wako, ni wewe na bwanako, ni wewe na bibi yako. Tumeelewana? So hivyo ndo nilikuwa nataka kusema. Kukatikia umbo wa mwanaume ni muhimu. Ni muhimu. Usiende tu kujilaza kama kifo cha mende. Kila wakati yeye akiingia tu unakaa kama ni vile gogo kitandani. Isikuwe hivyo tafadhalini. Tuondoe hizo maneno kabisa, tuondoe hizo story na tuseme tumefika mwisho. Tunaanza mambo mengine tofauti. Mapenzi yako inatakana uyaanze fresh. Useme sasa mimi nimechukua ile jukumu, huyu bwana ni wangu na sitaki aende tena nje. Manake ukiona bwana ametoka nje, it's not like wewe humridhishi. Wewe wamridhisha, lakini wewe ni backup. Kumaanisha wewe uko pale unamridhisha kimaisha, lakini si kimapenzi, ambao wewe mwenyewe unatafuta akufurahishe kimaisha na kimapenzi, si ndio? Sasa ni wewe ufanye bidii, mshike katika njia zako zote, mjaribu. Hata akienda kule nje anaona hakuna tofauti, aregee tena pale nyumbani kwako. Tumeelewana? So karibuni tena wapenzi wangu, na tena bado tunaendelea na masomo darasa kama kawaida. In case uko na swali lolote lile unaweza kuniuliza, na